Tuelekee mahakamani sasa ambapo kesi ya mauaji dhidi ya mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na mlinzi wake Godfrey Otieno imeendelea leo katika mahakama ya Mombasa. Shahidi wa pili Joseph Kabwere aliieleza mahakama alivyomuona mlinzi wa mbunge huyo akitoa bunduki na kufyatua kiholela na kusababisha kifo cha Jola Ngumbao. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Kwa siku ya pili, mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na mlinzi wake Godfrey Otieno walifika kizimbani katika mahakama ya Mombasa wakifuatilia kwa karibu kesi ya mauaji inayowakabili.
So this one can also be marked.
Wakili wao Danstan Omari akiwahoji mashahidi wawili mbele ya Jaji Anne Ongijo.
Nilikuwa naona pengine hiyo kitu inakuja kwangu kwa mwili, nikaanguka chini. Na hiyo distance nilikuwa naona ndio wao wanakuja, nikaanguka chini. Nilipoanguka chini, niliposimama, nilianguka chini kwa muda kidogo, alafu niliposimama ndio nikakuta kwamba watu ni kama wamekimbia.
Shahidi wa pili Joseph Kabwere aliambia mahakama kuwa alimuona mlinzi wa Aisha Jumwa Godfrey Otieno alivyofyatua risasi kiholela, tukio ambalo alisema lilisababisha kifo cha Jola Ngumbao katika makazi ya Ruben Katana walipokuwa wamefika kupanga mikakati ya ODM ya uchaguzi mdogo wa wadi ya Ganda, kaunti ya Kilifi.
Marked yesterday as MFI1.
Shahidi huyo anadai kuwa katika tukio hilo la Oktoba 15 mwaka 2019, afisa mmoja wa polisi kwa jina Kosgei na mdogo wake walilazimika kufyatua risasi hewani ili kuutawanya umati na zogo lililokuwa likiendelea. Hata hivyo, shahidi wa tatu Shikukuu Nyaumbe ambaye ni afisa wa upelelezi alipokuwa akihojiwa, Jaji Anne Ongijo aliamuru kusimamishwa kwa ushahidi
No, I decided not to complain. I meet it every day. Yes, I'm not complaining. We'll wait for her to finish. The SG will never open, and I don't care.
Let her.
aliyokuwa akitoa kwa kigezo kuwa ulikuwa na sintofahamu. Hii ni baada ya mawakili wanaowakilisha Aisha Jumwa pamoja na mlinzi wake kulalamikia swala hilo. Kesi hiyo itaendelea tena kati ya Septemba 19 hadi 22. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.